Leo si ajabu ukamkuta mtu anajinasibu na Uislamu, lakini mambo anayoyafanya ukiambiwa ni yeye kafanya utakuja kushangaa. Si kuna hili haya mambo ya mipira haya, manake sisi tunao huko pia haya mambo ya mipira haya. Ikifika minasaba ya mipira, basi kuna masalafi wao, masalafi hao, masalafi wa mipira hao. Ikisikika timu fulani na timu fulani inacheza, basi hao hao masalafi hao hawaonekani msikitini. Bali ndugu zanguni, kuna baadhi ya mabanda ya mipira ya kuonyesha hiyo mipira, kuna baadhi ya mabanda yaambiwa hayo mabanda ya kisalafi, ya masalafi hayo, kwa sababu wanaohudhuria maeneo hayo ni masalafi tu, au wengi wao ni masalafi. Yaambiwa lile banda pale ni mabanda ya kisalafi yale kwenye mipira. Bali chukueni kadi hiyo. Kuna ndugu yetu mmoja yuko maeneo ya Dar es Salaam huko, salafi huyo, yuko huko, ana banda hasa, banda hasa la kuonyesha mpira, banda salafi. Ndiyo nasaha zishafika kwake, watu washazungumza naye kwa njia tofauti tofauti, lakini bado. Sasa hili ni tatizo, kwa sababu kama umefikia mahala ukakataa hili jambo la haki kwamba hii bwana ni lagwi, wewe wachelewesha Waislamu wasiende kuswali swala ya magharibi au swala ya asri, wewe wachelewesha Waislamu, wewe yani wewe pia wachangia. Kama haki hii imekufikia na wewe hutaki kuifanyia kazi, basi fahamu kwamba wewe ni wale ambao Mtume alayhi salam amewataja kwamba wewe una kibri pia, kwa sababu kibri ni kukataa haki na kudharau watu.